Kuenzi Beyond the Ballot. Mimi ni Jafet Kahira Makana, mgeni wangu wa siku ya leo ni Stephen Karisa Kenga Kahocho, mwamba anayewania kiti cha useneta ndani ya Kilifi County. Mengi yamesemwa, mengi yamedhamiriwa, lakini sasa ile mida imekwisha fika. Yuko ndani ya studio. Maswali yenu niliyaona mapema sana, nimehesabu kama 13 hivi, hatujaanza kipindi. Ai, kwani mlikuwa mmeganga? Tutakuwa tunayasoma yote haya kwa sababu mmeelekeza kwake. Lakini nimeona pia. Asante sana Bahati kutoka maeneo ya Mtwapa kule. Ulichokisema nimekiona. Tutakuwa tunamwambia mheshimiwa hapa kulingana ile upande ambao unasema, lakini mapema sana kile ambacho unakisema sasa dhihirisha kwa debe. Stephen, karibu sana katika studio za swahilipotfm. Kwa mara ya kwanza ukiwa hapa tulikuwa tunaongea masuala ya spoti. Leo uko kwenye kipindi kikubwa zaidi, kipindi cha siasa katika eneo la Pwani. Karibu sana. Mimi nakufahamu kama Stephen, lakini kwa yule msikilizaji wa kipindi hiki cha siasa Beyond the Ballot, labda pengine nikupe fursa uweze kujitambulisha kwake.
Asante sana kwa kunipa fursa hii na kujiunga na wewe katika kipindi hiki jioni ya leo. Mimi kwa majina kamili naitwa Stephen Karisa Kenga Kahocho. Mimi ni mkazi wa Kilifi na nimesomea hapo Matsangoni Primary School, nikaenda pale Kaloleni St. George's High School na nikamalizia pale University of Nairobi mahali nilisomea siasa na uchumi. Kwa kimombo wanasema economics and political science. Yes.
Okay.
Yeah.
Kahocho, kulingana na kile ambacho umekisema hapa, naona ya kwamba wewe sio mtu, Mwenyezi Mungu kidogo kakuajalia ya kwamba haukosi breakfast, lunch ama hata dinner. Nini hiki ambacho kinakusukuma Kahocho katika siasa?
Kwanza mimi kwanza nimezaliwa kutoka familia maskini sana.
Wewe unajua maskini Kahocho wewe?
Yes. Mbaya sana.
Acha zako bana.
Mbaya sana. Nimelala chini, nimetembea bila viatu.
Wewe unajua kutembea bila viatu?
Kwanza unajua kwa utoto wangu, the first time nilivaa viatu nilikuwa naenda form 1.
Ngoja mwanzo hao watu. Hello, Beyond the Ballot.
Hello.
Hey.
Napiga simu kutoka Rabai.
Unapiga simu kutoka Rabai. Nani mwenzangu?
Ni Saida hapa.
Saida, karibu. Rabai ya Makobeni, Rabai ya Bengo,
Rabai Kisurutini.
Rabai Kisurutini. Karibu sana.
Sisi tunasema tuko pamoja na Mheshimiwa Kahocho.
Ala. Nini una kinakupa msukumo kusema kwamba uko na Kahocho?
Kwa sababu ni mtu ambaye bado ni fresh kwanza, alafu anaangazia masuala ya vijana, na pia ukiangalia sera zake ni tofauti kabisa na wale wengine. Kwa ufupi, yeye yuaelewa kila anachotafuta katika kiti cha useneta. Ndio maana Rabai tunasema sisi na Kahocho, na kama si Kahocho basi ni Karisa Kenga,
Hey, kama si Kahocho ni Karisa Kenga.
ni Stephen Karisa Kenga.
Umlachushwa muwe. Haya, asante sana. Asante sana.
Mwambie seneta wetu twampenda na tuko naye bega kwa bega hadi bungeni.
Anakusikia mheshimiwa.
Asante sana.
Amekusikia bana. Asante sana. Hey, watu wa Rabai wameanza mapema sana hapa. Nikiona jumbe zilianza mapema sana hapa. Mweshi ulikuwa nakuuliza, umesema ya kwamba wewe unafahamu shida. Nikakueleza unafahamu shida, nikikuona hivi nikana kwamba shida unazisoma kwa kitabu Mweshi. Hujui shida wewe.
Shida nazifahamu kwa sababu katika utoto wangu wote nimezaliwa na wazazi ambao hata kazi walikuwa hawana. So ilikuwa naenda shule siku 3 kwa wiki. Siku 2 ni za kupiga vibarua ili tupate kitu cha kuweka riziki tumboni. Na nimeenda shule all my primary school, sikuwahi kuvaa viatu. And in my secondary school many times nimesomeshwa na shirika lile la National Council of Churches of Kenya. Many times nimetembea na miguu kwenda Kaloleni kule Mabaya Nyundo. So all the way kutoka Matsangoni kwenda kule. This is a fact. Pale kwetu ulikuwa ukikuja ushaona hali yote. Unajua zile nyumba za Kigiriama zile. Ni ile labda afya yangu ndo hujui. Lakini
Lakini yale mengine yote umejionea mwenyewe.
ushajionea. So na kwa sababu ya ule uchungu na kulelewa katika familia ambayo iko duni na Kwa sasa ninaelewa, baada ya kwenda kusomea mambo ya siasa na uchumi, ninaelewa how to drive policies, how to make the government work, how to make structures and systems work for the people. Nikaona sasa tuko katika shida, kwa sababu if you look at the statistics of Kilifi today, 70% ya watu wanaoishi Kilifi wanaishi katika baa la njaa. Kwa kimombo wanasema they're living below the poverty line. 80% ya watoto wa shule wa Kilifi County hawawezi kupata basic education. I have gone to different schools. Unapata shule, just doing and confirming these statistics, unapata shule iko na 150 students.
Kidogo tu mweshi. Hello, Beyond the Ballot. Beyond the Ballot, hello. Kaweza kutoweka huyo. Tuko live 0732 917 917. Una swali gani kwa Stephen Karisa Kenga Kahocho, mwaniaji kiti cha useneta ndani ya Kilifi County? Wengi wanasema ya kwamba kazi ya useneta ni ya mawakili. Kahocho ni outsider huyo, ataweza kweli? Hey, niliona jumbe hapa nyingi kweli. Nataka kidogo mweshi aweze kuongea kidogo, kisha alafu tutakuwa tunachukua hizi simu na vile vile jumbe. Mweshi, hapa leo pana kazi.
Niko tayari kupambana.
Ulikuwa umefika mahali ya kwamba masuala ya poverty line.
Yes. Kwanza nilitaka kukupea statistics na ndio nikueleze ni kwa nini nikaamua kusimama kiti cha useneta na sio kiti chengine kile. Nimekueleza kwamba 80% ya watoto wa Kilifi have issues in accessing basic education. Na ukiongea sana wanasema iko basari ya MCA, iko basari ya mbunge na kuko na scholarships kutoka kwa ofisi ya governor. But the fact is, mimi I want to be factual. I want to address issues and challenges as they are. Wanasema kama uko na jipu na unadanganya, unasema sina shida, bila kulipasua, mguu utaoza. That's where we are. 62%, more than half of the people that live in Kilifi County, they sleep hungry every day. These are very bad statistics. I want to tell you something. There's no discussion in matters economy of the people of Kilifi, of the people of the coast. Leo hii mzee wa Kikikuyu, and I'm not being tribal, I'm just talking about economy. Because this is something that I know better. I understand back to back, left, right and center. Maana ni kitu nimesomea.
Hapo kwa hii statistics ya jamii, acha kidogo tuweze kumchukua huyu naye. Hello, Beyond the Ballot.
Hello, hello, napiga simu kutoka Gede, Dabaso Ward. Naitwa Magufuli.
Gede Dabaso Magufuli.
Yes, Magufuli, Gede Dabaso Ward.
Haya, hinde naro Magufuli.
Kahocho ni kijana ambaye anatafuta useneta Kilifi County.
Endelea uko hewani.
Yes, sasa Kahocho ni kijana ambaye tunasema sisi kama vijana huku Kilifi County ni kwamba huyu kijana ameonyesha nia mzuri sana, na ni kijana ambaye tukimshika mkono sisi kama vijana sote hapa Kilifi County atatufikisha mahali. Unaona? Sasa huyu kijana venye ni msikivu na anasikiza watu hapa Kilifi County, tofauti na ule uongozi mwingine. Hatuongei kiubaya na hatuongei kiuchuki, lakini Kahocho ni mtu ambaye anaweza kuchukua vijana ama jamii akaipeleka sehemu inapohitajika. Na huyu kijana ningeomba sana vijana wenzangu kutoka hizo wodi zingine zote tumuunge mkono tuweze kuenda na yeye pale panapostahili.
Asante sana brother, asante sana. Mweza kusikia hiyo. Asante sana kutoka maeneo ya Gede kule, anaitwa Magufuli. Labda ni kutokana na kile kifusi ambacho anakipiga maeneo yale ya Gede. 0732917917. Tuko live ndani ya studio, tuko na aspirant wa kiti cha useneti Kilifi County, anajulikana kama Stephen Karisa Kenga Kahocho. Unajua kule Mariango kulikuwa na jina linaitwa kwa Hotho. Sasa ukisikia kwa Kahocho na kwa Hotho ni majina ambayo yako nambari moja kwa wale ambao wanaelewa kule, eh? Msikilizaji, nitakuwa nachukua simu tena hapa, lakini mweshi ulikuwa unanipatia statistics kuhusiana na masuala ya jamii ya Central.
Yes. Mzee wa Kikikuyu akiamka asubuhi anaenda kwa shamba yake ya majani chai, kwa shamba yake ya kahawa, anaenda kwa shamba yake ya miraa, anaenda kwa shamba yake ya mogoka. Lakini mzee wa Kigiriama akiamka asubuhi anaenda wapi? Sa hivi katika statistics tunaambiwa hii Kilifi County sisi ndio county maskini zaidi. Tutakosaje kukuwa maskini kama hakuna kiongozi ambaye amejitolea kupambana na ni jinsi gani atafufua ama atapanua uchumi wa mtu wa pwani? Kitambo mimi nikikuwa mtoto, kama mzee wa Kigiriama tunasema kujulikana ama kuheshimika katika ile jamii, Agiriama manamba ni ukale unachunga cha minazi. But today hiyo minazi haina market, hizo korosho hazina market. Nobody is bothering on how we can either ignite the coastal economy. For mimi, yani from blue economy to mambo ya minazi mpaka mambo ya nini, na shida ya mtu wa pwani, shida ya mtu wa Kilifi iko pale pale. So ukiangalia hata katika lile jukumu ambalo tumemtwika seneta aliyekalia kiti sasa, hakuna siku amefanya oversight. Oversight ndio jukumu nyeti katika majukumu ya seneta, lakini yeye ukimuuliza anasema kama wewe ni mgonjwa na mimi nimeleta pesa kutoka Nairobi, hainihusu, sitaenda kuchukua pesa kwa governor niende chemist nikanunue dawa. Anasema kama kwenu hakuna barabara, it is not my job to make sure hiyo barabara imekufikia wewe, mimi am not a project manager.
Kwa kukata kidogo Kahocho, ni kwamba Seneta Madzayo, seneta wa Kilifi County, alikuwa hapa juma lililopita na tulimnukuu na kanda yake iko hapa, akasema kwa majukumu ya seneti yanajulikana, yeye kazi yake ni kuweza kuchampion ile fedha ije. Sasa jinsi maswala pale bana gavana na handle bana zile issues ni maswala mengine ambayo sasa yeye kazi yake ni kupambana. Je, mamilioni yamekuja? Kwa hivyo anasema kwamba lazima wananchi waweze kuelezwa hizi roles. Wewe mbona unampachikia lawama mtangulizi wako Kahocho?
Mimi nataka nikwambie Makanaki, without fear of contradiction, Senator ako na majukumu manne kikatiba, which you can also Google. Jukumu la kwanza is the legislative role, jukumu la utunzi wa sheria, sheria zinazohusiana na mambo ya county. Hilo ni jukumu la kwanza. Jukumu la pili ni jukumu la mgao, the revenue share formula, ile pesa kutoka Nairobi kukuja kwa counties. Na yeye anasema hiyo ndo jukumu lake peke yake. Jukumu la tatu ni jukumu la oversight. Sawa, umeleta pesa pale kwa familia, then wale watu wa katika lile boma hawajapata huduma ya ile fedha umeileta. Who is supposed to do the oversight role? I am not asking him to go to the chemist ama aende kwa governor aombe pesa, aende chemist akachukulie mgonjwa dawa. But as a senator, wewe ndo sauti ya mtu wa Kilifi ama that respective county that you come from as a senator, where people elected you as a senator. Sasa tumeona mambo mengi inafanyika Kilifi. Ukienda hospitali hakuna madawa katika mahospitali, hakuna maji, iko shida mingi. Hakuna siku senator amesimama even once to stand with the people of Kilifi.
Si ni kazi ya gavana hiyo ya kwamba hospitali sasa hazina madawa, Kahocho?
Nataka
Ni jukumu la His Excellency Gavana Gideon Maitha Mung'aro ambaye juzi alisimama mbele ya Mheshimiwa Rais akasema Kilifi County mambo ni shwari upande wa matibabu na kila kitu, na Mheshimiwa Rais akampongeza sana Kilifi County ya kwamba ni moja kati ya zile county zinazofanya vizuri sana upande wa health.
very, very good. Nataka nikueleze hivi. Jukumu la governor na jukumu la senator, they are somehow intertwined. Governor yeye ndio mwenye kukalia budget, yeye ndio authority pale, lakini huyu senator amewekwa kama watchman. Sasa kama senator ameenda Nairobi, amesukuma mgao umekuja hapa kwa county, ndio huduma imfikie mwananchi, na huduma haijamfikia mwananchi. Kama mtu wa Kilifi amekosa madawa katika hospitali, it is the role of the senator to ask. Yeye ndo anafaa kumuuliza governor, kwa nini hospitali hazina madawa? Kwa nini services hizi hazipatikani? Ama kwa nini? Na hata saa ingine unaweza sikia kuko na mradi umepangwa kufanya ama pesa imewekwa kwa budget na mradi haujafanyika. Who is there to give out the voice of the people? And he has been there. Let me ask you a small example. In 2013, when we started the issue of devolution, kulikuja kitu inaitwa Raindrops pale Kilifi. Raindrops ilikuwa ni kama kampuni ya kuokota ushuru on behalf of the county government of Kilifi. But the funniest thing is ile kampuni ilikuwa inagawanya ushuru nusu kwa nusu na county government ya Kilifi. Who is the owner of the revenue. Yani kwa Kigiriama wanasema ukale unachunga uwe cha minasi gonyoza ndika mujema gonye mjema akireha pesa za mwangero mnagasha nusu kwa nusu, ye mwenyewe minasi ni hani, ye mwenyewe chunga ni hani. You understand? And he didn't give out a voice even one single time. Second thing, if you look at there was the Mtwapa bus park issue. Kulikuwa na soko inajengwa pale, shamba ambayo ingegharimu milioni 10, it ended up being bought at 300 million Kenya shillings. Na yeye ni senator, yeye ndo watchdog, yeye ndo watchman wetu. Hatujawahi sikia sauti. These issues were taken to court.
But the court has haijatoa uamuzi, which means everything ilikuwa sawa sawa. Kahocho, kama hakuja kuwa na mashtaka, labda pengine kuambiwa seneta ama gavana mnatakikana kwenye kizimba, kwa sababu kulikuwa na msururu wa watu hadi acquisition ya ile land ilivyoweza kuchukuliwa ya Mtwapa soko yametulia kwa hivi sasa nadhani Kahocho, which means books ziko sawa
Ni kesi zinaendelea mpaka leo. Ni kesi zinaendelea mpaka leo.
as we speak.
Yes. Ukisonga pale mbele Kilifi, kulikuwa na ile State House ya Kilifi. A house that was to cost between 25 and 30 million shillings. It ended up being sold at 100 and almost 80 million shillings. Agiriama manamba, kimburu mwana anenda, yanamba bekuona ni mlolajo.
Sasa Kahocho nasema hawa viongozi yote, kwa sababu seneta anachaguliwa na wananchi.
Yes.
Who is to blame here? Kwa sababu viongozi, mtu anachagulia awamu ya tatu. Basi kama ulifanya makosa awamu ya kwanza, ya pili vile vile, awamu ya tatu,
Nataka kukuuliza swali, Makanaki, kama hapa Swahilipot. I know there's the owner and probably there's a CEO or some boss somewhere. But pale nje mmeweka watchman. Kesho asubuhi ukirudi vitu zote hapa kwa studio zimetolewa. Who is the first person to ask?
The security officer.
The security officer. Who is the senator? Sasa kama kampuni, kama tuseme hiyo serikali ya kaunti ya Kilifi ni kampuni, sivyo? Na tumeandika watchman ni Senator Madzayo, na kuna ibu asubuhi, mchana, jioni. Huyu ni mtu anaelewa kazi yake?
Lakini hajapelekwa mahakamani.
Na kazi yake siku.
Vitengo vya usalama havijaweza kumpata na kashfa yoyote.
Nataka nikwambie hivi.
Na yeye mwenyewe ni wakili, ni judge in fact.
Nataka nikwambie Makanaki, kama mwizi akikuja kuiba hapa, hatujasema ni watchman ndio ameiba, lakini kazi ya watchman ni kutoa sauti watu wasikie. Kala ukuro uzaikwa urinde mudzini nawe kuluma pakala umoga aivi madzangira byamba zuma. Shout so that we can know that you are there. He's doing absolutely nothing when the resources of the people of Kilifi go into depletion.
But where is the role of the mwananchi ambao ndo huwa wanachagua hawa viongozi? With all that happening, Kahocho.
Okay, mimi naweza sema hivi, watu wetu wamekuwa wakienda na wave. That's why I've been doing serious civic education. Ukiangalia katika campaign zangu, the first thing naelewa watu wengi hawaelewi mambo ya roles ya hawa viongozi. In fact, kama kuna role ambayo imekuwa ikibebwa juu juu hivi bila kuelewa, it is the role of the Senate. In fact, as a matter of fact, hakuna campaign ya senators yenye ishaifanywa kutoka 2013 mpaka sasa, until when I got into the race. Then I started telling people because I wanted them to understand. Hapo nyuma watu wamekuwa wakisema tunapigia mrengo wa chungwa. Sasa unajua wanasema zendazo mahundani kazikosa makongoro. That is how people like Madzayo found themselves into the positions of leadership. It is not because ati ako na maono, si ati kwa sababu ako na sera, si ati kwa sababu ako na mpango, si ati hata kwa sababu ako na akili ya kumsukuma mtu wa Kilifi mbele, lakini kwa sababu amejiweka pale in some cocoon. Anajua baba atamshika mkono na apewe ticket ya ODM and that's it. But my friend, this time,
Lakini ni wananchi watakaoamua, Kahocho.
yes.
Na ukiangalia vile ambavyo ile ni swala ambalo tutakuwa tunaliangalia baadaye. Kwa sasa kuna kuja partnership ya masuala ya ODM na UDA, kuna masuala ya candidate wa broad based, na wewe ni outsider, Kahocho. Isitoshe watu wengi hapa walikuwa wanatuma maswali kama muulize Kahocho. Wengi wa maseneta wanasema kwamba wewe Kahocho, watu wengi wanasema kwamba wewe ni outsider, hautoki kwenye ile clique ya politicians ambao they've been there.
Ukisema mimi ni outsider, what do you mean?
Madzayo unajua he has been there. He's a Politician. Wewe ni kama new kid on the block.
Let me tell you something.
Lakini
Lawyers, we have tried them before. Madzayo himself is a judge. You start being a lawyer, then you become a judge. 5 years, 10 years, 15 years. Hakuna hata mswada mmoja wa kisheria ambao wameleta katika bunge la Senate. Even one, even a single petition, even anything, zero. Kama ingekuwa ni mtihani wa CBC, ningempea below expectation.
Mheshimiwa Kahocho, tukienda kwa mapumziko, ulikuwa katika msururu wa kuweza kupiga makombora ya jinsi mtangulizi wako ambaye unasema ya kwamba kiasi unahisi ya kwamba yuko katika upweke, lakini kuna mama mmoja hapa kutoka maeneo ya Vitengeni awali alikuwa amesema ya kwamba yote yakwisha, mweleze Kahocho majukumu ya seneti ni yepi, kwa sababu anamlaumu mwenzake, lakini labda yeye ndiye ambaye hajui majukumu ya useneti. Hili nadhani alikuwa amelijibu tayari, the roles of Senate. Nadhani ya kwamba mama kidogo amepitwa. Acha tuweze kuchukua japo simu mbili tatu, alafu tuendelee na mjadala. Hello, Beyond the Ballot. Hello.
Hello.
Hey.
Yes.
Hey.
Jambo.
Jambo sana.
Peter kutoka Mariakani.
Peter kutoka Mariakani, karibu brother.
Niko salama kabisa. Ningependa kumpongeza jambo la kwanza Bwana Stephen Karisa Kahocho. Na kumwambia endelee na moyo huo huo na ajue bwana, sisi kama majenzi tumeamua hatutaki kudanganywa because tumekuwa tukidanganyika sana na hizi tamula ndogo ndogo. Unakuta mtu mnampatia kura, anaenda bungeni, kazi yake ni kukaa, hakuna mjadala wote anajadili, hakuna maendeleo yote anajadili kuhusu watu wake. Lakini this time round tunasema kama si Kahocho hatutaki, na kama si Kahocho ni Stephen Karisa.
Lakini nasema hivi brother, huyu Kahocho hajajaribiwa. Nyinyi mna imani gani naye? Why are you so confident ya kwamba ataweza kuleta mabadiliko? Kwa sababu wengi wa wanasiasa wamekuwa kama Kahocho. Nini kinawapatia msukumo ya kwamba huyu ndiye mwamba?
One of the thing yenye inatupatia motisha, kitu cha kwanza, the guy is so young, anajua the problems that the people of Kilifi are facing. The second thing, Mr. Stephen Karisa Kenga ni mtu amepitia shida, unaelewa? Na hata kwa sasa hivi japokuwa hayuko katika uongozi, ni mtu ameempower the community. Vijana wengi wamepata ajira kupitia yeye, kile kidogo chake anashare na watu. Hebu ujaribu sasa hivi mwenye atakayepiga simu wenye wanatoka Kilifi kama mimi, usikie ni mtu gani ashaiwahi kukuwa empowered na the current senator. Hakuna hata mmoja. Yeye kazi yake ni apake piko kwa kichwa, sijui atakushinda kina Chris Brown ama atakushinda kina nani.
Tibu brother, tutumie lugha kidogo za kiheshima. Ni senator ambaye nyinyi wenyewe mlimchagua. Unajua kwamba masuala mengine ya mapambo yale, Senator ujana bana, unajua kwamba ni senator ambaye anapiga zoezi, anastahili kujipamba anapoingia pale katika bunge la Seneti. Senate Madzayo, tumpatie heshima yake, ni jaji mstaafu huyu. 0732917917. Tuko live ndani ya studio, tuko na Stephen Karisa Kahocho, aspirant wa kiti cha useneti katika Kilifi County. Niliona hapa pia Maria kutoka maeneo ya Jilore, yeye pia alikuwa amesema ya kwamba Kahocho, na kama si Kahocho, wajumbe kwani mmejipanga. Stephen, kuna jambo hapa ambalo baadhi ya kuna bwana mmoja hapa awali alikuwa amesema kwamba muulize Kahocho, most ya viongozi ambao wako katika bunge la seneti ni mawakili. Kahocho hatujamjua historia yake pale, ataweza kuarticulate vipi mambo, kwa sababu hata wale competitors wake amekuwa amewataja, sitoweza kuwataja, lakini amesema hata competitors wako kuna mmoja ni wakili mkuu ambaye amekuwepo, amekuwa wakili katika bunge katika serikali ya Kilifi County na wa sasa pia ni judge. Wewe anasema ya kwamba ni kama kijana ambaye unaingia, how are you going to articulate issues mbele ya mawakili wenzako katika bunge la seneti?
Nataka kwanza nikueleze katiba ya Kenya. Kwanza tuanze na katiba. Katiba ya Kenya haijasema kukuwa senator mpaka ukuwe wakili. First of all. Okay? Secondly, mimi nimesomea siasa na uchumi. What I am doing today ndio kazi nimesomea shule kwa miaka 4. Now, the difference between a lawyer and a political scientist, wakili ana Anakuwa trained kutetea na kutetea watu mbele za judge kisheria. When you come to a political scientist, ni mtu ambaye ako already trained to make the system work, how to come up with policies, how to come up with petitions and plans and policies to help kusaidia kumkuza mtu, kusaidia uchumi, kusaidia serikali na huduma ikamfikie mwananchi. So mimi, I have been trained for this job. How are they trained to be in court? And I want you to understand there's a difference between kusukuma kesi kotini na kutetea watu kotini na kuna tofauti kati ya kufanya serikali impe huduma mwananchi. It is not an argument of law. Yes, it is an argument of service.
Paulo, halo.
Swahilipotfm.
Hey.
Wazima.
Tuko wazima brother, habari yako? Unapiga kutoka wapi?
Niko Lamu ndugu yangu.
Lamu. Karibu sana brother kutoka Lamu.
Sasa mimi si wa Kilifi lakini nataka kuchangia mjadala kuhusu senators.
Twende nao.
Mtangazaji, utakubaliana na mimi kwamba kusema ukweli Kenya labda tuombe Mungu sana atupatie viongozi, maana hatuna viongozi, ni wanasiasa. Unajua kuna tofauti ya kiongozi na mwanasiasa, na ndio unaona sisi tukichagua watu tukiwa tunawaamini sana, wakiwa na maono mazuri, wanaenda wakifika bungeni wanasahau ile majukumu yao, wanakuwa wanasiasa. Na ukiwa mwanasiasa ni ngumu sana kutumikia wananchi waliokutuma, lakini ukivaa kiatu cha kuwa wewe si mwanasiasa, ni kiongozi, utatumikia watu. Sasa huyo jamaa vile, huyo mzee, wacha nimuite kijana, umesema ni kijana, anaongea vizuri, ana maono mazuri, lakini hawa watu wanakujaga na hiyo hiyo uniform. Akija kwa maredio, kwa mikutano, anakuwaga na mambo mazuri na matamu ya kueleza, lakini all of a sudden, wakati sisi tunamwamini kama wananchi, tunampatia kiti aende bungeni, kitu ya kwanza anasahau maneno yake, anakuwa na roho.
Paulo, pole sana, nadhani ni salio labda liliweza kukatika. Pole sana, hata hivyo unaweza kurudi. Paulo, kama ni salio pole sana brother, lakini nadhani ya kwamba Kahocho ameweza kupata kile ambacho ulikuwa unataka kusema. Kama ni salio pole sana brother. Unaweza kurudi tena baadaye. Tuko live. Mweshi, ulikuwa unaongea kuhusiana na lile swala ambalo kuna mtu ambaye amekuwa akisema kwamba
Swala la wapinzani wenzangu kukuwa wanasheria.
Na uogopi wewe bana, kwa sababu yuko pale pia bana wakili George Kithi, wakili tajika sana. Yuko vile vile Stewart Madzayo ambaye kwa hivyo sasa ni the current senator, na kuna wengine nimeambiwa kwamba kuna wengine wanakuja. Na wote kila mmoja sio kwa nini wana kisasi na wewe. Acha tumsikize Professor Naman. Hello Professor. Hey.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Halo.
Halo, wa alaikum salam Professor.
Na ndugu yangu Kahocho, amani, amani ya Bwana unayo.
Anasema imani ya Bwana uwe nayo.
Amen.
Mimi kwa majina ya Profesa, kwa sababu la haraka haraka ndugu yangu Kahocho, hizi mimba za mapema Kilifi wazipunguza vipi kama sasa? Kwa sababu tunaona mimba zinazidi Kilifi na viongozi waimba 2 term, 3 term, 4 term, lakini yale mahitaji ya mwananchi 0 plus 0. Kahocho. Pili, Kahocho, nafikiri kwa mrengo wa UDA, na UDA iliweka pesa rais wako William Ruto kwamba watanunua mashamba Kilifi, Kwale, Mombasa, hii kaunti zote za pwani. Hizi ardhi alizonunua rais ni zipi Kahocho? Kwa sababu mimi naona bado ile ajenda yao ama chata, kwa sababu pia mimi nilikuwa na support William Ruto, nilimpigia debe sana, lakini hii chata ilipofeli, na mimi ndo sasa, na mimi pia simtaki. Sasa nitakonambia kwa sababu umeingia mrengo, mimi nasema mrengo wa urongo Kahocho, kwa sababu sijaona kitu William Ruto amefanya toka juzi mwezi ulioisha. Tuna KPA,
Vijana wakiajiriwa wa KPA, lakini hakuna mwanati wa pwani. Kaocho, wabunge tuka insist waite press conference kutupatia ukweli, kimya. Sasa Kaocho, wewe kweli wa UDA, hebu tupe ukweli, pengine una fununu fununu za KPA, tupe ukweli. Maana mrengo wa UDA mimi sioni kama utatoboa, kwa sababu urongo wa rais mimi wanitia mashaka. Shukrani.
Asante sana Profesa Naman, nadhani ya kwamba utaanza naye profesa huyo.
Naomba nianze na profesa. Nataka kwanza nimfahamishe profesa kwamba huyu Rais William Ruto ni rais wa awamu ya 5. Kumekuwa na marais kutoka Rais Kenyatta Senior, Rais Moi, Rais Kenyatta Junior na Kibaki, kisha baadaye ndio Rais William Ruto. Lakini kwa mara ya kwanza sisi watu wa pwani tumepewa kipao mbele ama tumeshirikishwa katika serikali hii ya William Ruto. Ukiangalia kiupande wa maendeleo, juzi rais amekuwa hapa na kule Kilifi tumeanzia kule kwaitwaje kule Mjanaheri, tukafungua barabara ya Mjanaheri kwenda Ngomeni. Hapo katikati Gede kuko na barabara ya kutoka Gede kwenda Kakuyuni, ina connect na ile imetoka Malindi kwenda Salagate. Ukikuja Watamu kuna barabara imetoka Watamu kwenda Mayungu mpaka Malindi. Ukirudi hapo mbele kuko na Tezo kwenda Bamba, kuko na barabara ambayo tumeingoja mpaka tukaimbia wimbo safari ya Bamba ni Machero, na haikuwezekana katika serikali hizo zingine za huko nyuma, imewezekana tu wakati wa William Ruto. Sasa hiyo barabara imeanza na imefika mbali huko, inaendelea. Ukiangalia hata pia kwa mambo ya blue economy, ametengeneza fish landing sites mingi na watu wamesaidika pale, na wavuvi wamepata fridges na mahali kwa kuweka samaki wao ili wasiharibike. Pili, jambo ambalo tatu ambalo jambo limenifanya mimi ni support William Ruto. Sisi watu wa pwani wengi tumekuwa squatters, na mara nyingi unasikia mashamba ni ya absentee landlords, hawa Waarabu ambao walikuwa wanayaon wakarudi makwao na mashamba hatuwezi yachukua. Na watu wengi walikuwa katika patashika ya kufukuzwa katika zile mashamba, lakini William Ruto akakuja for the first time with all the presidents that have been there. Ndo mimi nasema mgala muue, lakini haki yake ufanyeje? Umpe. Kama watu wa pwani, amechukua hizo mashamba zote amezilipia, na mpaka sasa wiki ile iliyopita yule mbunge wa Kilifi North, Deputy Majority Leader in the National Assembly, amekuwa akifanya verification kule na zile mashamba na watu wa Lands Commission na kusaidiana na jamii kuhakikisha kila jamii imepimiwa mashamba yao na wametolewa hati miliki zao. Hilo ni zoezi ambalo kwengine tayari tumeenda na gavana kule Msabaha, tukaenda Gavana Gideon Mung'aro, tukaenda kugawanya titles pale Msabaha, na kwengine hilo zoezi bado linaendelea. Kwa hivyo mimi nikisimama, nasimama nikitetea William Ruto kwa yale, unajua, naangalia kazi amefanya. Hata ukiangalia in terms of positions, hakuna wakati ambapo ati speaker wa Senate ametoka hapa pwani. Hakuna wakati ambapo tumekuwa na kiongozi ati deputy majority leader of this nature kutoka hapa pwani. Tuko na PS hapo Fikirini holding a very powerful position, ametoka huko Bamba. Na tuko na positions mingi. Mimi naangalia, mimi siangalii siasa. Unajua watu wengi ambao wanaimba wimbo wa one term wako na shida na William Ruto, na ile shida ambao wako nayo na William Ruto haituhusu sisi kama watu wa pwani, kwa sababu sisi tunaangalia, je, William Ruto ametufanyia nini? Na hata ukiangalia, even if you look at the economy, wakati wa Uhuru mfuko wa unga ulikuwa almost 200 plus. It is just that we don't want to see. There are a few things here and there that hata mimi naona kweli labda rais anafaa kuweka mkono hapa na pale, but on a major scale the president has been with the people of the coast. Na pia ameongea hapo kuhusu mambo ya KPA, na hili ni jambo ambalo huwa linanisikitisha sana, kwa sababu ile hapo shirika la KPA, shirika la bandari liko pale, lakini vijana wetu wengi hata ukimuuliza anataka opportunity gani pale KPA hajui. Hajui anataka tenda, anasema chochote, which is chochote.
Hajui anataka tenda, hajui anataka employment, hajui anataka nini. How well are we prepared to take these positions at the port? Mimi mwenyewe naweza sema nimesaidika sana pale, na mimi ni kijana wa hapa na nimesaidika pale KPA. So nikisimama hapa niseme, "Oh, KPA is not helping the people of the coast," I'll be lying, because I'm one of the people who have benefited also in a small way. So nataka niseme hivi kwa huyu ndugu yangu, mgala muue na haki yake Zile vita za watu wengine wanaopigana na William Ruto, mahali walianzia ndoa yao na mahali walikosana, hawakutuhusisha.
Mpe.
Na sasa hatutakuja kuingilia vita vya watu ambapo hatujui hata interest zao ni nini. Wakati sasa tuko kwa serikali, ndivyo watu wanatuambia tuache serikali tukatafute upinzani. Whoever did that?
Amegusia pia swala la mimba za mapema. Lakini kabla ya hapo acha tuweze kumchukua tena. Hello, Beyond the Ballot. Beyond the Ballot, hello. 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 Aya, kaweza kutoweka huyu. Nadhani ya kwamba tutakuwa tunampatia amegusia pia swala la mimba za mapema. Anasema kwamba katika eneo la Kilifi na maeneo ya Bamba mimba za mapema imekuwa kama jambo la kawaida. Kahocho, utakuwa na mswada gani kuweza kukabiliana na situation kama hiyo? Awali alikuwa ameweza kuuliza. Hello, Beyond the Ballot.
Hala.
Hey.
Halo, Swahili Pot.
Naam, hello Swahili Pot.
Huyo ni Francis kutoka Kaloleni, wodi ya Mwanamwinga.
Wodi ya Mwanamwinga, umesema nani?
Naitwa Fredrick Ngunja
Frederick Ngunza, karibu sana kutoka Kaloleni Giriama.
kutoka Kaloleni, wodi ya Mwanamwinga.
Ehe, twende nalo wodi ya Mwanamwinga.
Nataka kuuliza mheshimiwa, nimemsikia mara nyingi sana kwamba yeye ni mtetezi, anataka kuokoa Kilifi. Swali langu tu moja nauliza, ako na mikakati gani hasa na hao ambao wanachukua wananyakua ardhi za watu wakidaisha kwamba ni mali ya umma?
Anakusikiliza Ngunza, umemaliza? Uko na swali lingine?
Swali lingine, mheshimiwa seneta, yeye kijana ambaye anaweza kutuletea changamoto nyingi katika eneo letu, changamoto ambazo zinatukumba eneo letu la Kilifi. Lakini je, akiungana na wale ambao hawataki kwamba watu wetu waweze kupata maendeleo itakuwaje? Nimemaliza.
Asante sana Frederick Kahindi Ngunza kutoka maeneo ya amesema Ruruma, maeneo ya
Mwanamwinga, Kaloleni, Mwanamwinga
Mwanamwinga. Mwanamwinga Kaloleni.
na
Mheshimiwa Kahocho, unakujua huko mahali? Ushakuwa huko eh?
Aha.
Huyu ni Frederick Kahindi Ngunza, Mwanamwinga Kaloleni.
mgombeaji wa kiti cha MCA eneo hilo
La Mwanamwinga.
la Mwanamwinga.
Asante sana, kila la heri.
Mheshimiwa Kahocho nafanya kumsikia,
Haujamuona?
lakini hatujawahi kuonana, hatujakutana maeneo hiyo yangu ya Mwanamwinga.
Nitakutafuta ndugu yangu. Nitakutafuta ndugu yangu, tufanye kazi pamoja.
Nitashukuru, naona wewe ni kijana mchapa kazi.
Asante sana ndugu yangu.
Kwa hivyo wewe tutafute na sisi tuweze kuweka vichwa pamoja.
Sawa, hilo nitalishughulikia.
Asante mheshimiwa.
Asante.
Asante sana Ngunza, acha tuweze kupisha wengine hapa. 0732 917 917. Haya. Likuwa acha tuweze kuchukua huyu basi japo mmoja. Hello, Beyond the Ballot. Hello?
Halo, huyu ni balozi wa Guruguru kutoka maeneo ya Sangasini.
Balozi wa Guruguru, maeneo ya Tsangatsini, Guruguru.
Maeneo ya Tsangatsini, Guruguru.
Ehe.
Mimi napongeza sana mheshimiwa, ni kijana ambaye anakuja vizuri, ana maono mazuri, na mimi binafsi niko na imani kwake.
Ehe. Unamjua, ushamuona?
Sijamuona lakini huwa namfuatilia sana.
Okay.
Na nimeona mwenendo wake, ni kijana ambaye huenda akatusaidia.
Amen.
Ningependa kuuliza mheshimiwa mambo kadhaa. Sehemu ya Tsangatsini tumeachwa sana na wale viongozi ambao wametangulia. Najua wazi kwamba kitengo chako hakina nafasi ya kufanya mradi, lakini kuna vile unaweza sukuma mradi ukafanyika, kwa sababu wewe ndio unaleta mgao na wewe ndio unafaa kufuatilia. Maeneo ya Tsangatsini kuna shida nyingi, ikiwemo shida moja ya maji. Tunapata kwamba miradi inapitia lakini hatuoni manufaa yake. Mradi unaanza, unaenda unakwama, unaambia imewekewa pesa inaenda inakwama. Sasa wewe kama mheshimiwa ambaye utakuwa ndio unaleta mgao na unasimamia, utahakikisha vipi kwamba miradi ambayo inaletwa maeneo hasa Tsangatsini, utahakikisha vipi kwamba hii miradi inafanywa na inatekelezwa, inatimia ili inufaishe mkazi wa Tsangatsini, hususan hii shida ya maji? Shida nyingine ni kwamba kuna vijana wengi ambao wanataka kuwa empowered, ambapo wewe kama kiongozi ninavyokuona umejitokeza na ni mtu ambaye umeanza tayari, hujaingia kwa uongozi lakini umeanza kuempower vijana. Nimeona juzi juzi ukisimamia mambo ya michezo, hasa sehemu ya Tsangatsini michezo tunapenda sana, vijana wanapenda sana michezo. Na ningekuomba mheshimiwa ukafanya mikakati, ukatembea Tsangatsini na ukaja ukaanzisha mambo ya kuempower vijana, hasa kitengo cha michezo. Mimi binafsi ningependa kukuona, sijakuona lakini ningependa kukuona na tuongee mambo kadha wa kadha kuhusu vile tunaweza tukasaidia watu wa Tsangatsini, hasa vijana. Kama wewe kijana, tuone tunanufaika na tunafaidi uongozi wako. Mimi niko pamoja nawe kuanzia sasa hadi wakati wa kura, na imani kwa ushirikiano na maombi ya Mwenyezi Mungu utafaulu.
Asante sana, asante sana. Asante sana brother kutoka maeneo ya Guruguru, maeneo ya Tsangatsini kule. Nadhani ya kwamba kuna mengi, kuna ile swala ambalo Profesa Naman alikuwa ameweza kuuliza kuhusiana na mimba za mapema na masuala mengine yale ambayo wameweza kuuliza wale wakazi.
Nataka nirudie lile swali la kwanza ambalo tulikuwa umenikatisha ndio ukichukua simu, alafu baadaye tukaenda kwa maswali mengine mengi. Ulikuwa umeniuliza kama wapinzani wangu ni mawakili na mimi itakuwaje kama mimi sio wakili, na nikakufahamisha kwamba mimi mbali na kutokuwa sio wakili, nimesomea siasa na uchumi. Na ukiangalia ile Kilifi, hata ukiangalia viongozi wetu wote kutoka Kwale mpaka Lamu mpaka Taita Taveta, wanaongelea maswala mengine mengi, lakini hakuna kiongozi anaongea kuhusu swala la uchumi wa mtu wa pwani.
Halo? Halo?
Halo, halo, Beyond the Ballot.
Dende Ballot, mimi ni Samson.
Samson, unapiga kutoka wapi?
Samson Chibindo kutoka Rabai County, Sub County Mawesa.
Samson Chibindo kutoka Rabai. Karibu.
Rabai, asante. Mimi nimemsikiza mheshimiwa vizuri sana na niko na swali tu ama na swala moja ambalo limekuwa likituumiza sana hapa kwetu Chiferi, Mawesa. Kuna hospitali hapa dispensary ilijengwa, imechukua sasa miaka zaidi ya 12. Hospitali hiyo kila gavana akija anajenga, anaiwacha, anaenda, huyo amekuja hata hajafika kabisa huyu gavana Mung'aro. Yuko na senator ambaye yuko sasa Madzayo, kusema kweli hakuna kitu amefanya, hata hatujawahi muona kabisa huku sehemu za kwetu. Hospitali hatujui budget yake iliyoketiwa ngapi. So tunaomba mheshimiwa, najua ataingia 2027, ni senator tayari namuita. Jambo la kwanza akifika akuje akague miradi ambayo iko stale, miradi ambayo imesimama kama hii kwa huku Mwawesa huku kwetu. So mimi sina mengi, ila nataka kumhakikishia tu kwamba huku watu wamesimama na Senator Kahocho. Asante.
Asante sana, asante sana brother, asante sana kutoka maeneo ya Chifere kule. Nadhani mheshimiwa ameweza kusikia. Acha sasa aweze kutujibu, alafu tuchukue mpigo mwingine, mawimbi mengine, kwa sababu tuko na maswali mengi ambayo hajaweza kujibu na pia tunataka tuweze kuendeleza mjadala.
So kwanza I wanted to demystify the fact that for you to be a senator lazima ukuwe wakili. Nikasema kwanza katiba ya Kenya haijasema hivyo. Katiba ya Kenya haisemi wewe kukuwa senator mpaka ukuwe mwanasheria, kwa sababu sheria tayari tuko na katiba na tuko na sheria za bunge la Senate ambazo tunafuatilia. So hakuna mambo mengi ya utunzi wa sheria. Kitu ambacho kiko ni jinsi gani utasimamia kaunti ama hizi makaunti ili ziweze kufanya.
Hello.
Seneta, acha kidogo tuchukue hii simu ya mwisho. Huyu bwana akawika sana. Hello, Beyond the Ballot.
Hello, Beyond the Ballot.
Hey.
Ni Kazungu huyu kutoka wa maeneo ya Bamba. Hello.
Bamba, Bamba ya wapi?
Hii ni Bamba ya Mariango hii.
Ah, ehe.
Mimi nilikuwa na mwanzo nataka kumpongeza mheshimiwa kwa kuongelea masuala ya barabara na kumuunga mkono Rais Ruto. Mimi chenye naomba niulize ni kuhusu huu uhaba wa maji wenye umekumba maeneo ya Bamba. Mheshimiwa atatusaidiaje? Kwa sababu kusema ukweli tunategemea sana maji ya mfereji kutoka maeneo ya Baricho, lakini mara kwa mara tunaambiwa kwamba wamekatiwa stima, maji hakuna upande wetu, upande huu wa pili. Sasa atuambie kama, atueleze kama atatusaidiaje. Swala la pili ni miswada gani yenye atapeleka bungeni wakati ameingia kama seneta mwakani. Alafu swala la elimu nalo ataliboresha vipi? Vile vile maeneo ya Ganze na Bamba tuko na vipaji vingi sana vya vijana. Vijana hawana ajira, lakini wako na vipaji. Tuko na wasanii, tuko na wachezaji. Mheshimiwa Kahocho atueleze kama atasaidiaje hususan katika tasnia hii ya hizi talanta. Asante, na siku akija Bamba naomba tutafute tuongee, kwa sababu tunahitaji kuonana na yeye. Tunasikia akifanya mambo sana, mambo mengi na mazuri upande huo wa Kilifi North kule maeneo ya Magarini, Malindi, lakini hajakanyaga Ganze. Ganze alikuja tunafikiri ni mara moja. Atembee Ganze, hususan maeneo ya Bamba, ajionee vile sisi tunampenda. Asante, asante sana Makanaki.
Asante sana Kazungu kutoka Mariango Bamba kule. Mheshimiwa, sasa ni wakati wako uweze kujibu haya maswala na tuweze kuendeleza hii mada. Kwa kiasi kidogo utatulia kidogo upande wa simu ili aweze kujieleza sasa. Senator Aspirant Kahocho.
Nataka kwanza nianze na huyo wa mwisho, Kazungu kutoka maeneo ya Bamba kule Ganze, Bamba Ward pale. Amesema kwamba mimi sijakanyaga Bamba ama Ganze. Nataka nimfahamishe nimekuwa Bamba, nimekuwa mahali pale panaitwa Mwakwala. Na nilikutana na wananchi wa Mwakwala wakaniambia wako na shida ya mtsara kwa sababu wakati mvua inanyesha ile mtsara mara nyingine inaingia tope, haiwezi kustore maji mengi. Na nikatoa pesa na nikatoa machine ya kwenda kuchimba na kusafisha ile mtsara ili watu wa pale waweze kupata maji safi na maji bora. Na nikawa nimeagiza kwamba niwekewe budget ya ile mitsara mingine ambayo iko pale ili tuweze kutuma machine ziweze kuchimbwa vizuri na watu wa Bamba wakafaidika. Pia nimekuwa hapo Mwakwala kugawanya chakula kwa watu wakazi wa Bamba kwa sababu pale njaa ilikuwa imeshika kidogo. Na pia nataka nimfahamishe nimekuwa Matanomane, Sokoke Ward. Nimekuwa Sokoke Ward. Nimefanya mikutano huko na watu wa Milore, nimegawanya chakula huko na nikajuana vizuri na watu wa Milore. Nikakuja hapo Matanomane stage, kuna vijana wamehangaika siku mingi hapo, wale wa bodaboda hawana sheds, na waliponiomba mambo ya shed ya kujificha wakati wa kiangazi na hata wakati wa mvua, tayari hiyo tushafanya hapo. Na nikafuatwa na timu zile za Matanomane, Sokoke Ward zikaniomba jezi na mipira. Na tayari kama wiki moja ama wiki mbili zilizopita nilikuwa pale nikagawanyia timu 4 jezi na footballs, mipira. So nataka nimweleze kwamba niko na mapenzi sana na watu wa Ganze na watu wa Bamba. Kwa hivyo bado nitakuja na nikifika nitashirikiana na yeye. Akauliza kuhusu swala la elimu. Swala la elimu ni swala ambalo katika uongozi wangu ni swala ambalo nimelipa kipaumbele, kwa sababu mimi I am a living example that elimu inaweza ikatoa mtu hapa chini na ikamuinua juu. Mimi nakwambia kama nilivyoanza kukueleza, nimekuwa katika familia ambao yani we could not expect anything good to come out of our homestead. Shule tu nakwambia, kwenda shule unaenda siku 2 siku 3 kwa wiki, siku zingine unaenda kutafuta vibarua. There was no hope. Lakini kwa kupitia misaada ya National Council of Churches of Kenya nilisoma, nikamaliza, nikapata fursa ya kukaa shuleni. Ndivyo nikasema ni Mungu akinijalia nikakue senator mwaka ujao, the first thing I want to do is to make sure mtoto wa Kilifi ukuwe unatoka chini ya mti, ukuwe unatoka juu ya ghorofa, ukuwe uko na nyumba, hauna nyumba, mzazi wako uko na kazi, hana kazi, kila mtoto wa Kilifi apate nafasi ya kukaa darasani. Na ninapoongea hivyo watu wanasema yule senator haelewi roles zake, hajui majukumu ya senator. In fact wanasema it is not possible. Now I want to explain to the people of Kilifi how I'm going to do it. Nimesema ninayaelewa majukumu ya senator yakiwa manne: jukumu la sheria, jukumu la mgao, jukumu la oversight na jukumu la impeachment. Lakini mbali na hayo, nataka kuleta uongozi bunifu. Kwa kimombo wanasema creative leadership. Sijasema lazima senator akuwe na mgao, wala sijasema lazima nikuwe na budget. Nimesema hivi, nitatengeneza kikapu cha elimu ya mtoto wa Kilifi na niende nianze hapo Gongoni. Kuko na Gongoni salt. Do you know that today we supply salt to the entire Africa and this East Africa? Lakini mtu wa pale Gongoni, mtu wa hapa Kilifi anashindwa kupata basic education. Ndivyo nimesema katika kile kikapu nitaanza pale. Sasa hivi wale nikiwafuata niwaambie we need you to participate ama to contribute in the education of the people of Kilifi, wataniuliza kama nani? Lakini wakati ule nikikuwa senator nitakuwa na uwezo wa kisheria, kisiasa na kiofisi. Nitawaita niwaambie we want 1% from your profits. There is no way you are minting billions of money na mtoto wa hapa Gongoni cannot afford basic education. Nichukue 1% hapo niweke katika kikapu cha elimu na nishuke hapo Mjanaheri. Pale Mjanaheri kuko na mchanga. Ukitaka kujenga nyumba ya kudumu, mchanga unatoka mahali pamoja, Mjanaheri. Sasa hivi wana charge tan moja shilingi 1000 na mimi nataka niongeze shilingi 200, but leo nitaongeza kama nani? Lakini wakati ule nitakuwa na uwezo wa kisheria, nitakuwa na ofisi ya kisiasa na nguvu ya kunifanya nisukume. Niseme hapo tan moja itatoka na shilingi 1200. Ile 200 inaingia katika kikapu cha elimu. Kwa hesabu ya haraka haraka, kwa lori moja ikitoka pale inabeba between 16 to 18 tons. Na hesabu ya 200 mbili, hiyo ni karibu shilingi 4,000 kwa kila lori ambayo inatoka pale Mjanaheri kubeba mchanga. Nichukue hiyo 4,000 kwa kila lori niweke katika mambo ya elimu, ile mfuko wa elimu. Na nitoke hapo, nikuje hapo mbele kuanzia Matsangoni all the way to Kilifi, huko chini kuko na matimbo ya mawe. Lile jiwe linapotolewa pale, serikali ya Kilifi inacharge shilingi 2 kama ushuru ama cess. Lakini likivuka Mtwapa likiingia Mombasa, serikali ya Mombasa ina charge shilingi 5 lile jiwe. Na mimi huwa najiuliza, hili jiwe ni la mtu wa Mombasa ama ni la mtu wa Kilifi? Na mimi nasema jiwe letu linafaa kutufaidi sisi kama watu wa Kilifi. Lakini sasa hivi siwezi leta sheria, siwezi sukuma chochote. Lakini nikikuwa senator nitasema kama serikali ya Mombasa ina charge shilingi 5 kama ushuru kwa lile jiwe, hata sisi watu wa Kilifi tutacharge shilingi 5. Na nichukue ile shilingi 3 ya juu niweke katika mpango wa elimu, ile mfuko wa elimu. Sasa kila jiwe ambalo linatoka pale shilingi 3 inaingia katika mfuko wa elimu. Na nitoke hapo niende pale Jaribuni. Jaribuni kunajulikana kwa mambo ya kokoto. Hata hiyo bandari kokoto inatumika ni ya Jaribuni.
Niseme the same formula nitatumia pale Mjanaheri, nitumie Jaribuni. Niseme kila lori ambayo imebeba kokoto inaacha 4,000 inaingia katika kikapu cha nini? Cha elimu ya mtoto wa Kilifi. Sasa ni compile hiyo yote, na ukiangalia hata hizo mahoteli huko chini kote zote ni za wazungu, lakini it is a resource that is supposed to benefit the local person. Unasikia kulala kwa hoteli ingine ni 100,000, 50,000, 30,000. Mtoto wa Kilifi hawezi kwenda shule. Na pia wao niwaite niwaambie lazima wachangie katika elimu ya mtoto wa Kilifi. Nikifanya hivyo Makanaki, watoto watasoma, watasoma?
Watasoma.
Watoto watasoma, watasoma?
Watasoma.
Haya, hiyo ni jambo la elimu. Amesema nieleze vile nitafanya mambo ya elimu. So nataka niwahakikishie watu wa Kilifi kwamba mkinisaidia, mnishike mkono nikakue seneta wa Kilifi, jambo la kwanza nitafanya ni kuhakikisha mtoto wa Kilifi, kila mtoto wa Kilifi amepata nafasi ya kukaa shuleni bila malipo. Halafu akaniuliza kuhusu mswada ambao nitaleta bungeni nikichaguliwa. Nimesema hivi, tumekubaliana ya kwamba pesa inakuja kutoka Nairobi, lakini pesa ikifika pale chini huduma inakosa kumfikia mwananchi. Kumaanisha kuna mahali ambapo kuko na shida. The reason as to why pesa inapotelea kwa county governments na hakuna sheria ama hakuna hatua ambazo zinachukuliwa ni kwa sababu hakuna sheria mbadala ambayo inapambana na magovernors ambao wanachuja ama wanafuja pesa ya umma. Ndivyo nimesema mimi nikichaguliwa kama senator, mswada wangu wa kwanza nitakaoleta katika lile bunge la Senate ni mswada wa kuzuia ufujaji wa pesa ya umma. Ndivyo nitaleta mswada wa mambo ya sanction. Kama wewe ni governor, si governor wa Kilifi peke yake, any governor across the country, and umepewa pesa in a given financial year na huwezi kutueleza ile pesa ya umma imetumika vipi, sisi tunakuwekea sanction. So pesa itakuwa haitoki Nairobi kukuja kwa hiyo county government yako mpaka utueleze pesa ya umma imeenda wapi. Na tutakupea options mbili. Kama huwezi kutueleza pesa ya mtu wa Kilifi ama pesa ya ile kaunti yenu imeenda wapi, it is either uturegeshe hiyo pesa ama ufunge virago uende nyumbani, kwa sababu ile ni pesa ya umma inafaa kufanyia mwananchi huduma. Hilo ni jambo la sheria ambayo nitaleta. Tena akaniuliza kuhusu mambo ya maji. Nimeona ni masuala muhimu nikayapanga pamoja niyajibu kwa urahisi. Jambo la maji limekuwa donda sugu, but it is one of the most simple problems that we can solve for the people of Kilifi.
Swali la maji pia, Senator, lina mhusu ama it's co-joined mahali na majukumu yako.
Nataka nikufahamishe hivi. Senator ndiyo sauti katika county. Senator ndiyo mshirikishi katika hizi serikali mbili, serikali ya county government na serikali ile ya national government. Nataka unisikize Makanaki, weka simu yako mbali. Katika senator ndio mshirikishi katika hizi serikali mbili, ndio kama spinal cord.
Ni kama spinal cord hapo.
Wakati watu wa kaunti yako, kama kwa mfano nimechaguliwa senator wa Mombasa mfano, ama senator wa Kwale ama wa Kilifi, wakati kuko na shida ambayo imekuwa donda sugu, wewe kama senator you represent the interests of the people of Kilifi. So kama watu wangu wako na shida na mimi I'm the one representing their interests, don't you think it is my problem to also try and help to find a solution?
It is.
Unajua tumezoea uongozi ambao ati senator anasema mimi ofisi yangu iko Nairobi, mimi si senator wa maendeleo. That's why ninaleta uongozi bunifu. Mimi ingekuwa mimi leo senator wa Kilifi, wakati tunaanzisha barabara kule kwa Mjanaheri, tukuje tuanzishe barabara Gede iende Kakuyuni, tuanzishe barabara Watamu iende Mayungu ipite Malindi, turudi Tezo mpaka Ganze, tuanze hapo Kilifi kwa Mwango mpaka Bamba. Ningemwambia president one thing: President, we support you, but our people are suffering from the problem of water. Barabara moja inatosha kuleta solar pale Baricho, because the problem with water is not because ati hakuna maji pale kwa source, maji ni mingi, but shida ile maji inapampiwa na stima, na shida imefanyika kwa sababu stima, ile bili ya stima pale imekuwa kubwa, serikali ya kaunti haiwezi kulipa.
So to avoid all this problem, we need to have an alternative source of power. Tukileta alternative source of power pale, tutakuwa hatuna bili ya mtu. So kila mtu ambaye ako na mfereji, maji itakuwa inatoka pale. Na tena baadaye niweke smart water meters. Tukiweka smart water meters, we make sure that everyone ambaye anatumia kama hizi za stima, ndio kutakuwa hakuna diversion ya maji, kutakuwa hakuna hati mtu anatumia maji bila kulipa.
Kama hizi za stima za sasa.
Hii stima kama haingewekewa meters, hata hii Kenya Power ingezama. Vile vile haya makampuni ya maji yanazama kwa sababu watu wengi wanakwepa kulipa bill zao za maji. I want to tell you and promise the people of Kilifi, I am bringing a different breed of leadership. I am bringing a different kind of vision for the people of Kilifi. And given a chance, hii mambo ya maji sitaki miaka 2, 1 year I will bring it home. Hiyo ni mambo ya maji. Na pia kuna yule Samson kutoka Rabai amesema kuna mahospitali zimejengwa ama imejengwa pale Rabai, lakini kila siku governor anasema itakamilishwa, itakamilishwa na haikamiliki, imemaliza miaka 12. Now this is where oversight comes. As a senator, kwa nini miradi inaanzishwa na haikamiliki? Who is there to question the governor? Ama who is there? Ni nani sauti ya mwananchi? Unapata sasa Kilifi wananchi wamejipata katika nafasi ya kuhangaika na kutapatapa, wakati wako na watchman, wakati wako na mtu wamempa kazi kama sauti yao. Mimi nimesema katika serikali ile ambayo nitakuwa senator, nitamwambia governor, let's do something called capping. Because the problem why miradi inaanzishwa na haikamiliki is because we are putting projects beyond our means. Kama tuko na development budget ya 5 billion, miradi yetu ikuwe ya 5 billion. This is the same system with KPA. Pale KPA ukipewa mradi pesa yake iko na haitaguswa. Ukifanya ukimaliza unalipwa. Lakini with the county governments it is a different thing. Kila mtu anapewa project, project, project. Wewe uko na 5 billion, unapeana miradi ya kama 20 billion. Unatarajia utalipa hizo miradi zingine na pesa kutoka nchi gani? Because ile mgao wako umeambiwa kabla labda ni 18 billion. Katika hiyo 18 billion umetoa labda 10 billion ya recurrent expenditure. Ukasema nitabaki na 8 billion ya kufanya development. Katika ile pesa ya development tena nayo unazidisha. Ndio maana tunafika mahali miradi inaanzishwa na haikamiliki. So hapo ni kwa mambo yule Samson ameuliza. Halafu pia kuna swala ambalo nataka niligusie sana. Nilikuwa nimelianza, kila nikilianza unakata simu. Sijui kwa nini hutaki nilieleze vizuri. Umenieleza wapinzani wangu wote ni mawakili, sivyo? Na hawa mapinzani wangu ni marafiki. Na nikawaambia mmoja ni judge ambaye ni sitting senator sasa hivi. Sio ati tunamjaribu leo, amefanya mara ya kwanza, akafanya kipindi cha pili, cha tatu. Na leo hivi anataka term ya 4. Nataka nikuulize ama niulize watu wa Kilifi, ni kipi kile Senator Madzayo kimemshinda kufanya kwa miaka 15 ndio anaambia watu wa Kilifi leo hii kwamba ati nipeni nafasi nitafanya? For the first time ndio watu wanamuona Senator Madzayo akikuja ground kucampaign. Nataka nirudi hapo. Huyo Senator Madzayo si ni wakili? Si ni judge? He has delivered zero. Na mimi sisemi hivyo kwa sababu namuonea. Mimi huwa nasema haki iwe haki, mgala muue na haki yake mpe. Katika yale majukumu manne ya senator, jukumu la kwanza ni la sheria. Hakuna sheria, hakuna mswada, hakuna chochote ambacho siku moja Senator Madzayo amepropose akaleta pale bungeni ili kwa faida ya mtu wa Kilifi, hata mara moja kwa miaka 15. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hivyo hapo ningesema amefail. Sitaki kusema amefail based on my ideas. Nataka niende on the rules. Ukienda kwa jukumu la mambo ya mgao, wakati Kilifi County inapata 18 billion, other counties are receiving 40, 50, 60 billion shillings. Na sisi tunapata bilioni 18. What is making the other counties get a lot of money than us? Ndiyo nimesema ya kwamba ile shida mingi ambayo hata iko Kilifi County sio sababu ya governor, ni kwa sababu yule mtu ambaye anafaa kutupigia kelele kule, yule mtu ambaye anafaa kusukuma kule ndio pesa ipatikane, yeye amelala katika lile bunge.
Jukumu la oversight ndio hiyo umesikia feedback kutoka kwa watu, hata sio maneno yangu. Miradi haiendi, inajengwa ikibaki. Ukienda kwa mahospitali shida imejaa hapo, umesikia hapa watu wanasema. Sasa kama yule mtu ambaye anafaa kuongea haongei, ndivyo nikamfananisha na mbwa ambaye amewekwa kuguard kampuni ama nyumba ama hata hapa Swahilipot, na wezi wanaingia wakitoka na yeye ako pale. Hata kama wewe ni mbwa huwezi uma, si ubweke watu wakusikie. Haya, so nikasema hivyo, na nikimalizia hapo nimesema hawa wawili ni marafiki na wafananisha na wachawi wawili ambao wamekesha kuroga mpaka asubuhi, alafu mwingine anaambia mwenzake yule ni mchawi. In 2013 wakati serikali ya kaunti ikifanya contract ya Raindrops, wakili alikuwa George Kithi. Wanaume wawili na mwangalizi wa mambo ya Kilifi, interest ya Kilifi akikuwa Seneta Madzayo, mawakili wawili. Wanaume wakatengeneza mkataba, mkataba ukakuwa ushuru wa watu wa Kilifi unagawanywa katikati. Wanaume wakachukua pesa wakaweka mfukoni mbele ya macho ya mawakili wangapi? Wawili, ambao leo wako katika race na mimi. Wakati wa kutengeneza mkataba huo, mkataba wa Mtwapa Bus Park, Senator alikuwa nani? Madzayo. Na wakili wa huo mkataba wa kununua hilo shamba alikuwa wakili George Kithi.
But there's no accusation ambazo zimeletwa dhidi yao.
Boss, nimekwambia you can Google. This is public information. That's why I can speak it publicly. Ni kesi ambazo ziko na zinajulikana, si maneno ya kujisemea. Ukikuja hapo State House ya Kilifi, State House ya Kilifi, nyumba ya 25 to 30 million shillings imenunuliwa 180 million shillings. Wanaume wakaweka pesa kwa mfuko in the watch of these two people. That's why mimi siogopi kupambana na wao, kwa sababu najua na niko tayari kuwaeleza maono yangu watu wa Kilifi. Nimesema siasa ya mwaka wa 27 ikuwe siasa ya maono. Tumechoka kudanganywa.
Lakini tunapoelekea hapo kwa siasa ya maono, Kahocho, tumesalia na dakika 5, imagine. Sasa swala la unajua kwa hivi sasa kuna ndoa ya UDA na ndoa ya ODM. Hili swala halikutii hofu ya kwamba iwapo ina likely event ambako Kahocho utaambua Kahocho kwa sababu ya seniority ya Senator Stewart Madzayo, Mheshimiwa Rais akukalisha kuambia Kahocho kwa taadhima na heshima, kama kijana wangu wa UDA na George Kithi, tulieni, let us give Senator Stewart Madzayo another chance kwa sababu ya seniority na kwa sababu pia tunahitaji ODM. Hili huoni Kahocho litakuweka katika njia panda?
Nataka nikueleze swali la kwanza. Kwanza sisi tumewaheshimu wenzetu wa ODM tayari na tukawaachia. Chama cha UDA hakitasimamisha gavana Kilifi. Tumewaachia watu wa ODM. Senator Madzayo does not even need competition. Hata yeye peke yake ataanguka na upepo. Yaani yule Madzayo anataka anaenda, hataki anaenda.
Lakini ni mtu ambaye kulingana na bunge lile, he's in fact the senior most senator, unaona.
Unajua hatuongei about seniority. We talk on leadership that delivers. We are not talking about seniority. We are talking about deliverance of service. Tunataka tuone matokeo. Usituambie, "Oh, mimi am a senior judge." Huyu watu wa Kilifi tutakula your senior judge? Will we eat your credentials? Tunataka tuone vitendo, maono, kama kazi inafanyika.
Watu wamemkubali, lakini wamemvoti mara tatu.
Watu wa gani? Watu wa gani?
Watu wamemvoti mara tatu. When somebody is voted in a democratic way, wananchi ndio wenye, the power belongs to the people, na watu wamesimama kutokana na utendakazi wake, kwa sababu kura zilihesabiwa, he won fairly.
Nimekueleza Makanaki. Makanaki, nimekueleza.
Na kwa sababu hayuko seneta mwenyewe juzi alikuwa hapa na akaweza kujitetea sana, nadhani ya kwamba wananchi waliokuwa na power ya kuweza kumweka pale, tuheshimu uamuzi wa wananchi.
Ndio nataka nikueleze hivi.
Mheshimiwa Kahocho.
Hapo nyuma tumekuwa sisi watu wa pwani kama watu wa ODM tumekuwa watu wa kupigia kura kwa mirengo. Madzayo hajawahi pita kwa sababu ya sera, kwa sababu hajawahi campaign. Hata ukimsikiliza vizuri, what does he stand for? Hata katika sera zake, what is he trying to address for the people of Kilifi? Hana mpango, hana agenda, hana sera, hana idea, hana vision ya kusukuma Kilifi mbele. Lakini watu wamekuwa wakimpigia kura kwa sababu ya mrengo wa ODM. And I want to assure you, take this to the bank.
This race is going to be very tight for Senator Madzayo. It is not going to be a game as usual.
Lakini jukumu si liko mikononi mwa wananchi, lakini Madzayo, you convince the people, Senator Madzayo also, because in fact you should seek wisdom from him. You should seek wisdom from a senior judge who is also your predecessor, kwa sababu hata kama iwapo in the likely event watu wa Kilifi wamesema kwamba wanakupigia, wanakupatia kazi, kwa sababu jukumu liko katika wakazi wa wananchi.
I don't want to be associated.
You will need his blessing handing over to you.
Mimi nataka nikueleze, Senator Madzayo kwanza, mbali na yote ni rafiki yangu sana wa karibu. Lakini I don't want to be associated with failures. I don't want to be associated with people who don't have vision for the people of Kilifi. Someone just sitting and pretending they are working. Tunataka watu ambao watasimama kutetea na kusukuma hili gurudumu. We want people who will stand and be counted for their leadership. Sio ati mimi nipake rangi nywele nikae katika bunge.
Maswala ya nyele hayo mheshimiwa, maswala yenyewe hata mimi nami hupaka. Unajua kwamba maswala ya personal attire, personal grooming ile ni issue yake, tusiende huko kwa sababu it is a personal grooming statement. Hiyo ni maoni ya Mheshimiwa Kahocho, si maoni ya Swahilipot FM. Msikilizaji, nimesalia na kama dakika 2 hivi nimpatie Mheshimiwa Kahocho labda kupeana his last statement. Muda umeenda sana, kunradhi sana, hatutaweza kuchukua simu zingine pamoja na jumbe kwa sababu muda wetu umeenda sana. Kauli yako ya mwisho Mheshimiwa Kahocho, na pia kuweza kuongea na wakazi wa Kilifi wanaokusikiliza. Nimebaki na dakika kama 2 hivi.
Mimi nataka niongee na watu wa Kilifi na niwaambie watu wa Kilifi, wakati wa kucheza na mambo ya siasa umefika mwisho. Kwa miaka mingi tumekuwa watu wa kudanganywa na watu wanatumia shida za watu wa Kilifi kutafuta vyeo na nyadhifa za kisiasa. Lakini kwa mara ya kwanza Kilifi inafaa iangalie kiongozi ambaye ako tayari kupambana, si ati kwa sababu anataka uongozi, lakini kwa sababu anataka kupata majibu, anataka kuleta mwelekeo na anataka kuipeleka Kilifi County mbele. Tunahitaji viongozi wenye maono, tunahitaji viongozi wenye fikra, tunahitaji viongozi ambao wamejitolea kupeleka Kilifi County mbele. Na mimi nimejitolea kimasomaso kushirikiana na watu wa Kilifi, kwanza kupambana na ile rasilimali ambayo inaletwa pale Kilifi, na pili kuhakikisha ya kwamba tumetafuta njia ni jinsi gani tutafufua ama kupanua ama kusimamisha uchumi wa mtu wa pwani. I want to bring a different kind of leadership. I want to bring creative leadership. Nilete uongozi wenye maono, nilete uongozi wenye fikra, nilete kwanza niangalie uchumi wa Kilifi vizuri, particularly pale Ganze kuko na manganese. Ninataka nianze kuangalia ni jinsi gani tunaweza saidiana na watu wetu wa Ganze ili kupambana na kuhakikisha tumeifungua ile Ganze economically, ili pia hiyo ikakue one of the sub-counties ambazo zinatajika hii Kilifi.
Acha iweze kuchukua simu ya mwisho hapa kabla ya kuweza kumalizia. Hello, Beyond the Ballot.
Hello.
Hey.
Hello.
Hello. Endelea.
Hello.
Endelea, nakusikia brother.
Beyond the Ballot. Huu ni Cruiser kutoka Tangatini.
Cruiser kutoka Tsangatsini, Guruguru, karibu.
Hello. Asante sana. Nimemsikia mheshimiwa akiongea vizuri sana.
Unasemaje?
Asante sana. Mimi huona mheshimiwa vile anafanyia watu kabla hajaingia kwa serikali. Mimi ningeomba sana mheshimiwa aendelee na moyo huu, hata akiingia kwa serikali pia asipunguze huo moyo mwenye wako nao saa hii.
Okay. Cruiser.
Habari za hapa kwetu pwani.
Unasema mimi naona sana mheshimiwa vile anafanyia watu hasa mambo na spoti, lakini nashangaa mbona Tsangatsini, kwani Tsangatsini si Kilifi?
Okay, anakusikia.
So naomba sana mheshimiwa tupee siku, ni siku gani atakuja Tsangatsini.
Okay, amekusikia. Asante sana kwa sababu ya muda.
Haya.
Cruiser kutoka maeneo ya Tsangatsini kule. Mheshimiwa huyu sijui utamjibu ya mwisho tutoke Tsangatsini huko maeneo ya Guruguru.
Kulikuwa na yule wa Tsangatsini na Mwinga. I want to promise the people of Kilifi, particularly the youth, kwamba hizo tournaments zinaenda kila mahali. So vile tumeanza pale Matsangoni Ward, tukazunguka kule kugawanya sports attires kule Sokoke, kumekuwa na tournament pale Malindi na bado tunasonga tukitafuta. So tutakuja Tsangatsini kuleta hiyo tournament, vijana wafaidike, na pia tutaenda huko Mwanamwinga. So nitakuja ndugu yangu.
Okay, msikilizaji nasema asante sana, asante sana wale wote ambao wameweza kupiga simu, asante sana kwa wale wengi ambao walikuwa kando ya redio zao tu kuweza kusikiliza mjadala huu. Swahilipot FM haitokuwa debeni. Jukumu la aidha Kahocho ama kiongozi yule ambaye unampenda ni jukumu la wewe.